Okay, hello, hello. Welcome back to my channel. Jina langu naitwa Lydia. Kama ni mgeni, in case you don't know, my name naitwa Lydia. Unaweza ukaniita Lee. Karibu sana kwa channel yangu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana. Hujachelewa, ndo kwanza tumeanza. And guess what? Okay, I'm sorry. Imekuwa long time sijaposti video. Ni majukumu ya hapa na pale, mambo yamekuwa mengi. I'm so sorry, nimekosa muda, lakini nitajitahidi sana niwe na posti mara mbili kwa wiki. So mpenzi mtazamaji, usiache kufuatilia channel yangu. Nina mengi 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 ambayo nimekuandalia, so endelea kubaki kwa channel yangu, endelea kuifuatilia channel yangu, utapata kujifunza vitu vingi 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 kuhusu urembo wa nywele, urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele na jinsi ya kukuza nywele. So my dears, kama ni mgeni na bado huja subscribe, please make sure umeclick button nyekundu hapa chini imeandikwa subscribe, ili uwe mwanachama wa kudumu uweze kupata mafunzo mbalimbali kila wakati, usogeze karibu na familia ya Urembo na Asili. Na kama umependa video hii usiache ku like, share na ucomment hapo chini. So mpenzi mtazamaji, I'm so sorry for my voice, nina mafua kidogo, but nimemiss sana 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 na nimebidi tu nifanye video hii leo kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo bila kupoteza muda, my dears, let's go to the video. Mtazamaji, video yangu ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu mba. Najua ni tatizo la watu wengi sana sana, nimekuwa nikipata maswali na recommendation nyingi kwamba fanya hivi, fanya hivi, tufundishe jinsi gani ya kuondoa mba. Okay, so leo nimekuja na video inayoelezea nini sababu ya mba, vitu gani ufanye na jinsi gani ya kuzuia. So video yetu ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu mba. Okay, kama tunavyojua mba ni vitu ambavyo vinatokea kwenye ngozi ya kichwa, vinakuwa vinawashawasha, vinaleta shida ukiwa unachana, una vitu vyeupe kama unga unga unakuwa unadondoka kwenye shingo yako, kwenye nguo yako. Na hivyo vitu vinasababisha madhara mengi sana, vinazuia ukuaji wa nywele, vinazuia zile follicles zinakuwa zimefungwa, na hivyo ukuaji wa nywele unakuwa wa tabu sana sana, na vinasababishwa na vitu vingi. So my dear, let's go step by step tuweze kujifunza kuhusu mba. Okay, channel yetu sisi inahusu urembo na asili. Asili tunavyozungumzia, we are not adding any chemicals, we are not adding any medicine, artificial medicine. So sisi tuna treat vitu vyetu kuhusu ngozi, kuhusu nywele kwa njia ya asili ambayo ni very simple simple simple. Hauhitaji kuwa na gharama nyingi nyingi kwa ajili ya kuhudumia nywele zako au ngozi yako. So my dear, leo tunakwenda kujifunza njia rahisi sana za kuweza kuondoa na kuzuia mba. Okay, hizi ni home treatment au matibabu ya kutibu mba kwa vitu vilivyoko nyumbani kwako mwenyewe au jikoni. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vitu 6 au 7 na hivyo vitatusaidia sana kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuzuia mba. Kabla hatujaenda kujifunza hizo treatment, tunatakiwa kujua mba zinasababishwa na nini. So my dear, kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mba ni uchafu. You got it? Uchafu. Unazungumzia uchafu, unakuta mtu anakaa mwezi mzima hajaosha nywele. Unategemea nini? Okay, kunakuwa kuna mabaki and stuff like that. Unakuwa tu unatumia product lakini hauoshi nywele zako, haufanyi shampoo vizuri. Na pengine labda unaosha nywele zako hautumii shampoo. My dear, kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kuna watu wanaosha nywele zao kwa kutumia sabuni ya unga. Kuna watu wanaosha nywele zao kwa kutumia sabuni za kuogea. Na kuna watu wanaosha nywele zao kwa kutumia sabuni za kufuria. My dear, you are wrong. Unaharibu nywele zako, unasababisha vitu vingi vingi vinatokea kwenye nywele zako, na uwezi ukaona ukuaji wa nywele, mwisho wake unaona tu katikaji wa nywele na vitu kama hivyo. So okay, vitu hivyo pia vinasababisha mba. My dear, unatakiwa ushampoo nywele zako with a good and nice shampoo. Kuna shampoo ambazo ziko special kwa watu ambao wana matatizo ya mba sana, yani mba zimezidi nyingi sana. Kuna shampoo ambazo ni special kwa ajili ya mba. So unaweza, kama umefikia stage hiyo una mba zilizopitiliza sana, unaweza ukatafuta shampoo ambayo ni special for mba, for dandruff. Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mba ni uchafu. So kitu cha kwanza kinachosababisha mba ni uchafu. Kubrush sana nywele zako, kuchana sana nywele kunasababisha mba. Hapa sasa nazungumzia kwa zile ambazo mimi nazungumzia kwa zile ngozi za kichwa ambazo ni too sensitive, yani ni laini sana. Kwa hiyo unapokuwa unachana chana unasababisha friction, msuguano unatokea. Ukisababisha msuguano, mwisho wa siku kunakuwa kuna vidonda vinatokea, na vile vidonda vinakuwa kama mnavyojua vidonda vikitokea kwenye ngozi ya kichwa, waga haviwi kama vile vipele ambavyo unaweza ukaviminya. Vinakuwa vidonda tu vya ajabu ajabu ambavyo vinakuwa vimetunga usaha, na ukikwangua hivi inatoa mba kama pumba pumba hivi. Kwa hiyo ukiwa unachana chana sana nywele kwenye hiyo sehemu, kama ngozi yako ni sensitive sana, unasababisha mba, my dear. Na sababu nyingine ni bidhaa. Tunatumia bidhaa okay. Bidhaa zinasababishaje mba? Ukiwa na nywele natural haushauriwi kutumia mafuta ya mgando, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa unatumia vitu vya mafuta ya mgando, okay, acha tuongee tu very simple.
Okay, ukiwa unatumia mafuta ya mgando, mafuta ya mgando yanachelewa sana kupenetrate au kupenyeza katika ngozi ya kichwa ili kuenda kufanya maajabu ndani ya kichwa chetu. Kwa unapotumia mafuta ya mgando yanatumia muda mwingi sana kupenetrate. Mwisho wa siku yanaganda tu kwenye ngozi yako ya kichwa, yanabaki juu. Na yakibaki juu, maji hayawezi kwenda sehemu yoyote, ndio zile vumbi, uchafu na nini vyote vinaenda kuganda kwenye yale mafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umekuwa na mba nyingi sana ambazo zimesababishwa na products ambazo unatumia, za mafuta au vitu ambavyo product ambazo labda haziwork kwenye nywele zako. Kwa hiyo vitu kama hivyo product na vinasababisha mba. Pia kitu kingine kinachosababisha mba ni kukaa sana juani. Ukikaa sana juani kama nilivyosema awali, unasababisha ukavu kwenye nywele yako. Ukisababisha ukavu, mwisho wa siku kama nilivyosema. Okay, kitu kingine kinachosababisha ni mgandamizo mkubwa, yani kunakuwa too much pressure on your head. Okay, hapa hii point inaweza ikawa very simple lakini ina matter. You know what? Wale ambao wanapenda sana kuvaa kofia, wanapenda kufunga vitambaa all the time, wako na vitambaa kichwani all the time, wapo na kofia kichwani, nywele zako hazipati fresh air, yani hivyo tu kunakuwa kuna mgandamizo mkubwa sana. Mwisho siku jasho, vitu kama hivyo, chafu vinaendelea kukandamizwa kwenye ngozi yako ya kichwa, inakuwa hard, inakuwa ngumu sana nywele zako kuweza kutoka, kukua vizuri, kwa sababu kuna mgandamizo mkubwa kwenye ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo punguzeni kuvaa vitambaa, punguzeni kuvaa kofia. Mwanamke unatakiwa kuonyesha pride yako kwa kuonyesha asili ya Mwenyezi Mungu alivyokuwa. Umeamua kunyoa, basi be free with that kind of your style. Kama umeamua kufuga nywele zako, be free my dear. Yes. Hapo pia kuna kitu kingine ambacho kinasababisha mba, what you eat, ina vyakula unavyokula, unakuta wengine wana allergy na vitu fulani, mwisho wa siku inasababisha mba. Na pia kukaa muda mwingi kwenye vumbi na uchafu kama nilivyosema hivyo inasababisha mba kwenye nywele zako, kwenye ngozi yako ya kichwa. Okay, so tunaenda kwenye biggest reason of this video, tunaenda kwenye biggest reason. Achana nayo yote ambayo nimeongea. So tunakwenda kujifunza kuhusu jinsi gani ya kuondoa mba. So my dear, leo nitafanya theory, leo nitafanya theory. Kuna video nyingine ambayo nitafanya practically step by step, yani kila ambayo njia ambayo nitahitaji hapa, video inayokuja nitakuonyesha jinsi ya kufanya practically. So nataka leo ujifunze theory, alafu video nyingine itakayokuja tutajifunza pamoja jinsi gani ya kufanya practically, yani nitakuonyesha kwa nywele zangu mimi hapa. So nakwenda kuongelea kuhusu home remedies au this ni DIY, do it yourself my dear. Yani haina gharama, ni very simple. Unatumia vitu ambavyo uko navyo jikoni kila siku, ni tiba kwa ngozi, ni tiba kwa nywele. So acha tusipoteze muda, tusiongee sana. So tusiongee sana, ngoja na kuelezea chapchapu tu njia 6 7 ambazo zitakusaidia wewe kuondokana na tatizo la mba. Kitu cha kwanza ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanafanyaje kuondoa mba? Utachukua vijiko 3 mpaka 5 vya mafuta ya nazi, kisha utapaka kwenye ngozi yako ya kichwa, like unapaka kwenye ngozi yako ya, nazungumzia ngozi ya kichwa, pengine wengine hawanielewi, nazungumzia hii ngozi hapa. Kwa hiyo okay, utachukua vijiko 3 mpaka 5 vya mafuta ya nazi, kisha utapaka kwenye ngozi yako ya kichwa na utakaa nayo kwa muda wa saa moja, na baada ya hapo utaosha kwa shampoo. Hiyo ni njia moja hapo ya kuondoa mba. Kwa wewe mwenye tatizo la mba, hiyo ni njia hapo moja hapo kati ya zile 7 ambazo nazizungumzia siku ya leo. Pili ni unatumia aloe vera. Aloe vera tunaijua wengi jamani. Nitaweka picha hapa kama huijui, utaiona picha yake utajua ni okay, nazungumzia aloe vera ya aina ipi. So nazungumzia aloe vera ambayo ni ile mmea wenyewe wa aloe vera. So usitumie aloe vera gel, usitumie sijui nini aloe vera, no, naongelea kuhusu ule mmea wenyewe. Kwa hiyo utakata kipande kidogo cha huo mmea wa aloe vera, kisha utapaka kwenye scalp yako, kwenye ngozi ya kichwa kwa kumassage, utakuwa unasugua. Na kisha utakaa nayo kwa muda mfupi. Baada ya hapo, yani hiyo unapaka kabla hujaosha kwa shampoo. Utakaa kwa muda mfupi kisha unaosha kwa shampoo na kuendelea na step nyingine za kuipa nywele yako unyevu. Lakini hiyo step ya kwanza ya kutumia aloe vera ndo tiba sasa ya hiyo mba. Na kitu kingine ni apple cider vinegar. Hii vinegar ambayo tunaitumia kwenye nyama, kwenye yani I mean najua mnaijua vinegar ambayo tunaitumia jikoni. Hiyo pia ni tiba kwa ajili ya mba. Okay, utafanyaje? Utachukua robo ya hiyo vinegar yako, utachanganya, yani kiasi sawa cha vinegar unachanganya kiasi sawa na maji. Kama ni nusu, basi weka nusu ya apple cider vinegar na nusu ya maji. Kisha utachanganya na kisha utapaka kwenye ngozi yako ya kichwa na kuiacha kwa muda mfupi kama saa moja, na kisha unaiosha. Na kitu kingine ni aspirin, kidonge cha aspirin nayo pia ni tiba ya mba. Okay, unatumiaje hivi vidonge? Utachukua vidonge viwili vya aspirin kisha utavivunja vunja na kuvisagasaga, kisha utazichanganya katika shampoo yako. Sasa hii ni tiba ya mba. Kwa utachukua hivyo vidonge vya aspirin kisha utavibonda bonda na kuvichanganya katika shampoo yako, kisha utaosha nywele zako kwa kutumia hiyo shampoo ambayo umechanganya na aspirin. Okay, na njia nyingine ni baking soda. Sorry, baking soda. Okay, unatumiaje baking soda? Kwanza kitu cha kwanza unatakiwa kuwet. Okay, Kuzipa nywele zako unyevu, like umemwagia maji, kuzilowesha nywele zako, yes. Ya, utazilowesha nywele zako kidogo, kisha utaweka hiyo baking soda kwenye nywele, kwenye ngozi yako ya kichwa, kwa sababu mba zinakaa kwenye ngozi ya kichwa. So tunatibu ngozi ya kichwa, okay? Kwa utapaka hiyo baking soda kwenye ngozi yako ya kichwa, unaiacha inakaa kwa muda mfupi, dakika chache, kisha unaiosha. Na tiba nyingine ni ya kutumia maji ya limao. Maji ya limao unatumiaje? Utachukua vijiko viwili mpaka vitatu vya maji vya juisi ya limao, kisha utapaka katika ngozi yako ya kichwa na kuiacha ikae kwa for couple of minutes, kisha unaiosha. Okay, na tiba ya mwisho kwa siku ya leo ni olive oil. Unatumia mafuta ya mzeituni kwa ajili ya kutibu mba. Unayatumiaje? Utachukua drop chache au vitone vichache vya mafuta ya mzeituni, kisha utapaka katika ngozi yako ya kichwa, na kisha utavaa kofia yako ya kuogea au mfuko wako wa plastiki kwa ajili ya kutengeneza joto katika ngozi yako ya kichwa. Kisha utalala nayo usiku. Hii ni ya tiba ya masaa 12 na utaifanya usiku. Inafanya kazi vizuri sana usiku. Kwa hiyo ukishavaa kofia yako ya plastiki au mfuko wako wa plastiki, kisha utalala, na asubuhi utaosha nywele zako kwa shampoo na kisha kuendelea na prosesi nyingine za kulinda unyevu wa nywele zako. Okay, so hizi njia au hizi tiba ambazo nimezitaja unaweza ukazifanya mara mbili kwa wiki, kwa sababu haushauri kuosha mara kwa mara nywele zako ili uweze kuzipatia muda wa kuweza kukua. Kwa hiyo utaziosha mara mbili at least, kwa sababu unatibu hilo tatizo, basi utafanya mara mbili kwa wiki. Na make sure kwamba unapofanya hivyo, kwa sababu utakuwa umeziwet na unakuwa umeziloanisha nywele zako na kuosha kwa shampoo, kwa sababu huwezi ukaosha tu ukabana nywele zako, no. Utahitaji ufanye deep conditioner au utahitaji uweke steaming na utahitaji uweke leave-in conditioner, mafuta. Mwisho wa siku unazifunga nywele zako kwa kusuka mabutu au kufanya twist au kuweka style yako yoyote. So huwezi tu ukaosha kwa sababu unatibu ukaziacha nywele zako zina hang hang, no. Utasababisha zinakuwa kavu, mwisho wa siku tunarudi kule kule kwenye sababu za mba. Kwa hiyo make sure unaendelea na process nyingine za kuhudumia nywele baada ya kuosha. Kama huzijui hizo process, nenda kwenye video zangu za nyuma, kuna video ambayo inaelekeza jinsi gani ya kuosha nywele. Hapo kuna step zote ambazo baada ya kuosha unatakiwa ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini. Utaenda kujifunza huko. So baada ya kuangalia hizo home remedy au treatment, tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kuzuia mba. Okay, hii sio kazi sana. Kwenye zile sababu ambazo nimekutajia mwanzo, unarudi tu kule. Ukiziepuka hizo sababu unakuwa umezuia hilo tatizo lako la mba. Kikubwa tuzingatie, wewe mwenye tatizo ambalo limekuwa too much, imekuwa kubwa sana, make sure unafanya hivyo vitu. Na isipokusaidia, my dear, you need to go to the hospital, nenda kamuone doctor na upate matibabu zaidi. So asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Nashukuru mpenzi mtazamaji kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho bila kuskip matangazo yote au bila kupeleka mbele video hii. Asante kwa kuwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, na usiache ku like, share na comment. Na kama ulikuwa umesahau kusubscribe, please make sure hujapoteza muda, bado hatujamaliza. Make sure umesubscribe my channel. Asante kwa kuangalia video yangu na kupenda, and bye.